Days kama sio 3 days back tulikuwa tunaongea, ukasema unatamani collab ya Harmonize na Ali.
Yeah, yes.
Nikakwambia it's okay, yeah.
Ah, itoke kwa sababu washafanya. Itoke.
Nikakwambia no, mimi natamani Marioo, Harmonize wameshafanya ngoma. Mbosso pia jump in kwenye hiyo, tuone nani mkali, kwa sababu ndo watu ambao wamezungumza sana ushindani wao.
Yeah.
Kwambia natamani sana nione Mbosso anaanza kuwa challenge ya jamaa, tuone nani mkali.
Yeah. Mbosso anaanza kuwa challenge hawa jamaa, na nafikiri Mbosso anaingia kwenye nini, nasema kwamba anaingia kwenye Mbosso anataka kukimbiza akae pale juu na amekaa pale juu. Kwa huu mwaka naweza nikasema msanii namba moja ni Mbosso kulingana na mauzo yake ya mtandaoni, lakini pia na show, amefanya show nyingi sana ambazo sidhani kama kuna msanii ambaye ameweza kufanya show nyingi sana ndani, na jamaa alikuwa anavuta hela nyingi sana. According to intelligence ambazo nimezipata, ilikuwa show ni zaidi, yani show zote alizokuwa anafanya ilikuwa ni zaidi ya milioni 30, zaidi ya milioni 30, milioni 40, milioni ngapi? Imagine ametengeneza pesa kiasi gani. Hakuna show ambayo amefanya chini ya milioni 30. Huyo ni Mbosso.
Bwana.
Shout out to Mbosso by the way, man.
Kaokota.
Mbosso saizi ni expensive, man. Shout out to Mbosso, my brother.
Kaziokota.
Big up yourself, man. Keep doing that. Na turudi kwenye ngoma. Naona kuna ushindani huko kwamba verse ya nani kali na verse ya nani kali. Verse ya Harmonize kali. Sawa.
Ndio.
Ila verse ya Mbosso ni kali sana. Rudie nilichosema.
Sio verse ya Mbosso ni kali, ya Harmonize mbovu.
Verse ya Mbosso ni kali sana, ila verse ya Harmonize ni kali.
Kali.
Kwa hiyo hapa kitu kilichoongezeka ni nini?
Kali sana.
Kali sana. Sana yake ambayo nimeiongeza hapa ni kwamba kwenye verse ya Mbosso, Mbosso ameongeza flavor. Umenielewa?
Utamu, utamu mwingi mpaka unamwagika yani.
Yeah. Varieties kaziweka mle ndani hatari sana. Umenielewa? Na nafikiri hapo kati watu walimisi Mbosso kuimba kuweka maneno ya kimtaani, kibakita bakita, yale maneno ya Kiswahili. Ni muda mrefu hajaimba, hata kuna EP yake ile hakutumia sana maneno mengi hivyo.
Mbosso. Hajatumia sana mambo.
Lakini kuna hii ngoma nifikiri kwamba ameweka hivyo na ameweka, nafikiri ndio udhaifu wa watu wake ambao huwa wanapenda kumsikia.
Sasa bahati mbaya sana Makonde
Nataka kujua ukute Makonde ali influence, weka yale maneno yako bana, si unajua ile studio. Umeelewa? Na Makonde maybe amefanya pale kama mfanyabiashara kwamba sio kesi hasa kama angekuwa Makonde ameonekana amefunikwa, angetoka, angefuta verse, tufute verse, ngoma isitoke. Alafu imagine watu hawajawahi kutarajia kwamba Harmonize na Mbosso wanaweza kawa wakatengeneza muziki mkali ama wakatengeneza muziki.
Hapa.
Siku moja nimefanya interview na Mbosso, na hii leo narudia. Nilimuuliza swali ambalo nafikiri lilimkera sana Mbosso hadi alienda kunifanyia interview kwenye redio zingine. Nilimuuliza Mbosso, kwa nini wasanii sasa hivi mnatumia Kani FC? Akasema kina nani? Nikasema Nigeria kuna Davido FC, alafu kuna Wizkid FC. Nikasema Tanzania kuna Konde FC, alafu kuna Kani FC. Why? Tukiwa kwenye chumba kule ndani. Aliwaka sana. Alini mind sana. Au umetumwa na mwanao? Yaani kama ni mimi nimetumwa na Harmonize. Aliwaka sana. The rest mambo mengine alitokea tokea, lakini now we cool and maisha yanaendelea. Lakini so nimefurahi sana kwamba watu sasa ilinipa tafsiri kwamba wao walikuwa hawaelewani. Umeelewa? Enza chini chini kwamba walikuwa na beef na Harmonize na Mbosso walikuwa na beef. Unasikia?
Ila sasa hivi
They had beef and now ingoma wame squish beef. Wamemaliza beef. Umeelewa? So it means kwamba wamemaliza beef, wametoa ngoma kali hivi. Man, God is good.